Bwana cheleko cheleko, hatimaye Mungu ni mkubwa jamani. WEMA SEPETU aliweza kukata tamaa muda mrefu sana kuweza kupata ujauzito, lakini leo hii bwana Mungu ameamua kumuoneshea kitu kikubwa na akimwambia kwamba mimi ndiye Mungu ambaye mwenye nguvu, ninampa kila mtu ambacho anachostahili. Leo hii bwana bibie WEMA SEPETU baada ya kuweza kutaka hitaji la moyo wake la yeye kuweza kuwa mjamzito, kiukweli leo hii bwana anafurahia kuweza kupata majibu yake kutoka kwa daktari wake na kumwambia kwamba hatimaye Mungu ametenda. Kiukweli ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa miujiza kwa kweli. Hili jambo watu wengi hawakuweza kutegemea kuliona likatokea kwa sababu kumekuwa na sintofahamu nyingi kuhusiana na bibi huyu kuto kuweza kupata ujauzito. Kiukweli baada ya hii taarifa kuweza kutoka kwa bibie WEMA SEPETU aliweza kufurahia na akadai kwamba nitailinda hii mimba kama mboni ya jicho langu na pia nitamlinda huyo mtoto kama ninavyojilinda mwenyewe kwenye hatari mbaya. Kiukweli Mungu sina la kusema, ila nasema asante sana kwa hichi kitu kikubwa ambacho ulichoweza kunifanyia, hatimaye umeweza kunitendea jambo jema na jambo zuri kwa upande wangu. Kiukweli nakushukuru sana Mungu wangu. Mungu sina la kusema zaidi yako, zaidi zaidi ni kukushukuru na kukuomba uendelee kunisaidia katika mambo yangu yote, kwa sababu niliweza kukata tamaa kwenye hatua ya mimi kuweza kubeba ujauzito. Bwana, nataka nikukumbushe kwamba hivi karibuni mrembo huyu aliweza kufunguka mambo mazito na akisema kwamba umri wangu sasa hivi umeshaweza kusogea sana. Sasa hivi nina miaka karibia 42, hivyo siwezi kubeba ujauzito wa aina yoyote. Kiukweli nililala usiku kucha, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunipatia ujauzito, lakini Mungu hakuweza kunitendea jambo. Ila kwa sasa hivi kiukweli sitaki kufuatilia swala zima la mimi kuweza kuitwa mama kwa sababu umri wangu umeshaweza kwenda. Lakini mwandishi wa habari aliweza kumpa moyo na kumwambia kwamba Mungu mwema, na wewe ipo siku utakuja kupata hitaji la moyo wako na kila kitu kitakuwa sawa. E bwana, lakini pia tuliweza kuona Whozu kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba atahakikisha katika miaka hii ambayo yupo na WEMA SEPETU ataweza kufanikisha jambo kubwa ambalo alilokuwa analolihitaji kwa muda mrefu. Sasa leo hii bwana tumeweza kuona Whozu ameamua kupandikiza mbegu zake kwa bibie WEMA SEPETU, na sasa hivi WEMA SEPETU ni mama kijacho. Jambo hili kwa kweli limewavutia watu wengi. Bwana, mambo ni mengi sana na tuzidi kuweza kumwombea bibie WEMA SEPETU kwa hichi kitu ambacho alichoweza kupatiwa na Mwenyezi Mungu ili aweze kumwendeleza na kuweza kupambania hichi kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia kwa wakati huu. Tuendelee kumwombea kwa sababu hitaji la moyo wake tayari limeshaweza kumfikia kwa sasa. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya BIZOZA MEDIA, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, uache nikutakia siku njema na wakati mwema. Tukutane next time, bye bye.